Baada ya mchezo kutamatika kati ya Young African dhidi ya Kagera Sugar, na hapa ni kuna Pasco Kabombe atatuambia tathmini yake kwa takriban dakika zote 90 za mchezo huu. Pasco Kabombe, tuambie.
Naam. Ulikuwa ni mchezo mzuri, ulikuwa ni mchezo wa kuvutia, japo Kagera walishambulia mara chache kidogo, mara nyingi walionekana Yanga kutawala mchezo. Kinachoonekana ni kubadilika zaidi kwa Yanga. Kumbuka wamekutana hapa ambapo katika michezo mitano iliyopita Kagera Sugar hawajapoteza mchezo. Yaani wamepata tu sare mbili na kushinda michezo mitatu. Kwa hiyo unaona kwamba walikuwa ni kwenye kiwango kizuri sana na wengi walitarajia mengi kutoka kwao. Kumbuka pia hata kocha wao Baraza alikuwa kocha bora wa mwezi ule uliopita. Kwa hiyo alikuwa ni timu ambayo kila mmoja ameona yes, iko vizuri na inacheza vizuri, lakini pia kuna tamaduni tumejijengea, mtu akifunga Simba basi akija huku pia ataifunga na Yanga. Kwa hiyo watu walikuwa wanatarajia pia kitu kama hicho. Lakini mwisho wa siku wametuonyesha mchezo mzuri, japo wanaonekana kuimarika zaidi ni Yanga. Yanga wameimarika sana kuanzia kwenye eneo la ulinzi, wanaendelea kuconcede goli, lakini pia kwenye safu ya ushambuliaji wanaendelea kuimarika kwa sababu wanazidi kuongeza idadi ya magoli, yani kutoka goli moja, goli mbili na sasa wanaanza kufunga magoli matatu. Lakini kingine ambacho nimekiona kwenye mchezo wa leo ni nimemwona Sure Boy wa kama miaka mitatu minne nyuma. Yule ambaye tulikuwa tunazoea Sure Boy akikaa katikati basi kunakuwa na shughuli kubwa. Na leo kwa kweli amecheza vizuri sana kiasi kwamba hadi mchezo umemalizika hakuna mtu ambaye alikuwa anajiuliza kama Fei yupo au hayupo. Ni kutokana na uimara wa Sure Boy pale juu. Alitengeneza partnership nzuri sana yeye na Aucho, na alivyokuja kuongezeka pia Zawadi Mauya ikaonekana bado anaendelea kucheza vizuri, japo baadaye alitoka kumpisha Mapinduzi Balama, lakini kiukweli Sure Boy leo amecheza kwa kiwango cha juu sana pale katikati yeye na Aucho. Kwa hiyo uimara ule ambao unaendelea kuimarika katika kipindi ambacho bado Faisal alikuwa nje kutokana na kadi tatu za njano. Sasa jumlisha kama na Faisal angekuwepo. Kwa hiyo unaona ni nafasi ambayo kwa kweli Yanga wataendelea kuitawala kwenye eneo la katikati. Kwenye ushambuliaji Mayele huwezi kuacha kumsifia, ameendelea kuwa bora, isipokuwa tu mbadala wa Mayele ndo bado imekuwa kizungumkuti, kwa sababu inaonekana kwa sasa Saido ndo kama mbadala wake, yani msaidizi wake, kwamba asipofunga yeye atafunga Saido, lakini Saido mara nyingi anatokea pembeni, kwa si mara nyingi sana anaweza pata clear chance za kufunga. Kwa hiyo wale ambao wanaingia nafasi ya Mayele kwa maana ya Makambo, lakini vile vile Yusuf Athmani, inabidi waonyeshe kitu kwamba hata kama Mayele atakosa kwa sababu yoyote, iwe ni ya kadi au ya kuumia, basi kuna mtu pale anaweza akasimama namba 9.
Hamis Kiiza amemtaja pia Salum Abubakar maarufu Sure Boy kama mchezaji bora kwake. Kwako wewe unaweza kumtaja mchezaji gani bora?
Hata mi bado nitabaki na Sure Boy kama nilivyozungumza mwanzo. Kwa kweli Sure Boy leo amecheza mpira mkubwa sana. Huenda usimuone kwa sababu akimbii nao, afanyi nini, lakini kwa kunaona namna anavyo receive na kutoa mipira ile, namna anavyoichezesha timu, kwangu mimi man of the match bado nampa Sure Boy.
Hamis Kiiza, umeona namna ambavyo alicheza kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka pale ambapo alibadilishwa na kuingizwa mchezaji mwingine nambari 7. Pengine kitu gani ambacho umekiona tofauti na mchezo ambao alicheza dhidi ya Simba Sports?
Ameonyesha tu ukomavu kwamba ni senior player, lakini sasa ameingia kwenye kundi la juniors wengi. Yani kuna vijana wengi ambao wanahitaji kukua kwenye soka na vijana wengi wanatakiwa wapandishwe viwango vyao, bado hawajafika kwenye climax yao, yani bado ndio wanakuwa, wakati yeye tayari ameshafika kule juu, kishamaliza. Kwa hiyo huo muunganiko ndio umekosekana kati yake na vijana wengine, lakini bado Kagera wana faida ya kuwa na Hamisi Kiiza, lakini mpaka akipata mtu sahihi wa kuendelea kumchezesha pale, kwa sababu unaona Kiiza anashuka kutafuta mipira kama alikuwa anacheza nambari 10, Mwatarema anashuka chini kuchukua mipira, Yusuf Dunia ambaye alikuwa kiungo mkabaji naye unamuona akiwa kama kwenye backline yeye na Abdallah Mfuko, mapema na Steven Duah kabla ya kutoka kuingia na Soroka Pama, lakini ambao ulitegemea Ufudu ni midfield mzuri mzoefu wa miaka mingi, lakini alianzia pembeni tofauti na kucheza katikati nambari 8. Kwa hiyo bado walikuwa wamelaki hiyo kuunganisha kutoka nyuma kwenda kwa washambuliaji hapo katikati hapo. Si kwamba hawana huo uwezo, lakini walizidiwa. Angalau mabadiliko yalionekana kwa sababu Kapama alivyoingia alikuwa anasogeza timu, lakini pia Ali Ramadhani Kagawa tunamjua ni midfield mzuri, akaongeza ile pesi na kule pembeni akaongezeka Meshak, kidogo timu ikarudi kwenye rhythm ya Kagera ambayo tunaijua, lakini walikuwa tayari wameshachelewa.
Ukitazama Yanga mzunguko wa kwanza na mechi zote 15 na mzunguko huu wa pili mechi yake ya kwanza dhidi ya Kagera Sugar, unaona nini katika Young African?
Ni dhamira yao ya kuchukua ubingwa inaonekana. Yaani wanaonekana wenyewe kila mechi kwao ni kama fainali. Ni kila mechi unaona kabisa Yanga wanataka kushinda. Yaani movement za Yanga za kwenda kufunga unaona hawa wanataka goli. Yaani goli lao halitokei tu, linatengenezwa, wanaenda wanafunga. Kwa hiyo ni ile kiu ya kukaa miaka 4 bila kombe kwa mashabiki Na viongozi naona imehamia kwa wachezaji. Yaani wachezaji wanakuwa kama na wenyewe ndani ya hiyo miaka 4 walikuwepo Yanga, sasa wanaamua kupambana ili warudishe kombe ambalo walilipoteza kwa Simba kwa miaka 4 mfululizo. Kwa hiyo ile kiu ndio umeiona imehamia kwa wachezaji na wachezaji wanaonesha uwanjani, na wengi hata ukizungumza nao pembeni wanasema ili kombe tunalitaka. Sasa ile hamu ya kulitaka ndio inaonekana uwanjani kweli. Maana unaweza kuwa unataka lakini kiwango hicho pia huna, au kuna timu imekuzidi sana. Lakini ukiangalia Yanga na timu nyingine 15 zilizosalia, ni timu chache ambazo unaweza kusema hawa wanaweza kuifunga Yanga. Yanga anaweza kufungwa na timu yoyote. Hata ambao ni Prisons wanaoshika mkia wanaweza kumfunga Yanga, lakini huwezi kusema kabla mchezo hujachezwa kutokana na kiwango ambacho Yanga wanakionyesha.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, huyu ni Pasco Kabombe na amemaliza kwa kusema kwamba ni timu chache ambazo zina uwezo wa kuifunga Yanga, sio kwa kusema bali kwa vitendo. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo Esam Sofe. Hii ni Global TV, kwa heri.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.